Tupo na Salum MNOLELA, miongoni mwa familia ambao tumemsogeza kwa ukaribu sana Cawabe Media. Mtu ambaye tunajivunia kuwa naye, of course ni mtu ambaye anatoa madini mazuri sana ya kimichezo. Kubwa zaidi yaliyojiri ni kuhusiana pia na Young Africans kutoa fursa kwa wadau mbalimbali ambao wanaweza wakawekeza kuhusiana na swala la uwanja, na yeye ndo alikuwa mtu mmoja wapo kabisa kuitoa hii taarifa. Imekaaje? Atakuja kutuelezea.
Sema wa kwanza somo moja.
Wa kwanza ni mmoja wapo afu wa kwanza kuitoa hii taarifa. Atakuja kutuelezea kwamba imekaaje kiundani, ilikuwaje, yupo hapa. Lakini pia kuhusiana na wekundu wa Msimbazi Simba, kinachoendelea, Steve Barker atema bungo. Steve Barker asema ya kwamba ni kweli watapitia nyakati ngumu, ni kweli wachezaji wanaowategemea hali si shwari, performance imeshuka. Je, Simba watatoboa ligi ya mabingwa barani Afrika? Simba yapaswa tena kuingia sokoni? MNOLELA atatuambia hapa. Lakini Engineer Hersi aibukia Uganda kukamilisha usajili wa Allan Okello, atatuambia nalo hapa. Salum MNOLELA, upo vizuri?
Ndugu yangu, safi kabisa.
Mambo yanasonga.
Namshukuru Mungu.
Bana, tuanzie na hili. Nilipita kwenye akaunti yako asubuhi na mapema nikaona kuhusiana unazungumza kuhusiana na swala la uwanja na ukasema kwa habari ambayo umeipata ni kwamba muda wote Young Africans watatangaza wadau mbalimbali kuhusiana na kuwekeza kuhusiana na masuala ya uwanja. Hatimaye Young Africans wamepost. Pengine hii imekaaje na ilikuwaje kiundani kuzipata hizi taarifa kuhusiana na swala la uwanja?
Inawezekana mimi ndo nikawa jasusi mwenyewe. Manake taarifa ni imetoa asubuhi, nafikiri jioni hapa mchana ndo Yanga wametoa. Nilikuwa nimezipata hizo habari mapema, ndo kazi yetu uandishi ni kufuatilia vitu ili uweze kuwajulisha watu. Kwa hiyo nilikuwa nimefuatilia nikajua, ndo maana nikasema. Na hii mimi imekuwa kama season kwangu. Kwa wale ambao wananifuatilia kwenye ukurasa wangu wanafahamu ukurasa wangu pamoja na ofisi EFM ambapo napofanyia kazi wanafahamu. Tangu jana nilikuwa na mjadala kuhusu kiwanja cha Simba, huku na mjadala kuhusu basi na ni kiwanja cha Yanga huku basi la Simba. Kwa hiyo kuna mvutano hapo na nini. Sasa kati naongea hivyo, inawezekana watu ambao wanahusika walikuwa wanafuatilia, wanasikia, wakaona hebu ngoja sisi tuzungumze kwamba bwana sisi mbona kiwanja tuko njiani kukikamilisha. Kwa hiyo nafikiri Young Africa wametoa taarifa, wanamtafuta mtu wa kuingia naye ubia kwa ajili ya kukamilisha kiwanja chao. Na watu hawafahamu tu viwanja vingi hata duniani huko kote watu vinajengwa kwa staili kama hii, yani zinatafutwa na kampuni, zinapewa proposal, kampuni zikikubali wanaenda kutengeneza kiwanja. Kwa hiyo inakuwa kwa makubaliano ya mkataba, mtakuwa wenyewe mnajua mnatakaje, aidha kiwanja kiitwe jina la kampuni au kama mtakuwa majengo mle utapeana, yani ni makubaliano mengi ambayo mnaweza mkayafanya kwa ajili ya kutengeneza kwa kiwanja. Kwa hiyo alichofanya Hersi ni kitu cha kawaida tu kwenye mpira, kutangaza hiyo tenda na watu kuja kuingia. Na yeye nafikiri wametangaza tenda kwa ajili ya watu sasa washindane. Yani mtu yule ambaye anaona huyu anatufaa na sio mbabaishaji, hela hapa ipo, kitu chetu sisi kita timia kwa urahisi, basi watafanya naye kazi. Umeona kiwanja wanahitaji Yanga cha kuchukua watu kama 25,000 ama 30,000, kati ya 35,000 mpaka 25,000 ndo wanataka kiwe na vitu vingi, kiwanja cha taa, sijui nyasi ziwe za bandia na original, sijui sehemu ya parking, yani vitu vingi ambavyo wanavitaka kwenye kiwanja, yani kinaona kabisa hiki kitakuwa kiwanja cha kisasa. Kwa hiyo mimi binafsi niwapongeze Young Africa kwa hatua wanazopiga kila siku. Umeelewa? Maana hizi ni hatua za maendeleo.
Sawa.
Maana yake kabla ya hapo unaweza ukasema kwamba inawezekana isiwe hivyo. Hersi alianza kusema nitafuatilia hati ambayo hiyo hati haikutoka muda mrefu sana. Watu walikuwa wanafuatilia, lakini katika uongozi wake Hersi akafuatilia hati ikatoka. Ilikuwa kama masiara tu, lakini hati ikaonekana imetoka. Sasa hivi kilichobaki ni kuanza kujenga uwanja. Na ukiona mpaka watu wametangaza vile, maanake watu wapo serious na hili jambo, kwa sababu lazima watu watakuja, watajitokeza, wataingia mikataba mara moja pale uwanja utaanza kujengwa. Kwa hiyo ni hatua kwa Young Africa, hatua kwa mpira wetu. Pia pongezi kwa Engineer Hersi kwenye uongozi wake na Young Africa kwa hizi hatua ambazo anazipiga kila siku na kuendelea kuwafungua watu masikio, kuwaonesha kwamba Kumbe inawezekana. Umeelewa vizuri, watu mkiamua inawezekana. Unajua kuna wakati watu walishaingia na mentality kichwani kwamba Simba na Yanga haziwezi kujenga viwanja vyao. Kuna vitu sijui vinazuia sijui nini, kumbe si kweli. Yaani watu mkiamua mnaweza kujenga kiwanja. Kwa hiyo sisi tunasubiri sasa hivi kuona ni kampuni gani ambayo itashinda hii tenda na kuingia nao mikataba na kuanza mara moja kujenga uwanja wa Young Africa ambao Young Africa watakuwa wanaumiliki sasa rasmi.
Sawa, tumezungumza hapo kwa upana sana. Tumulike sasa kuanzia kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, mechi ambayo wamecheza na wakapoteza mbele ya Azam FC. Kauli ambazo zinaenda ni kwamba Simba wagawa utamu, wamekuwa hivyo. Wanagawa utamu kwa Yanga, wanagawa utamu kwa Simba. Mara baada ya mchezo kumalizika, Steve Barker amezungumza na kusema ni kweli performance za wachezaji wake wapo chini na wana kazi kubwa sana ya kufanya. Vipi hizi kauli za Steve Barker?
Ni kweli Simba jana wamecheza hovyo vibaya mno. Yaani ilikuwa kama ni timu ambayo imekusanywa tu wachezaji. Ushakuona zile timu za mipira yetu Ndondo Cup. Yaani unaenda kuchukua mchezaji Mbagala, Chanika, Temeke, wanakuwa 11 na benchi wenu wanne sijui watano, twendeni tukacheze. Kwa hiyo pale mara nyingi inakuwa tu ile oya, piga mbele usikae nyuma, ni tu maelekezo hayo, kwa sababu watu hawajuani wale hawajafanya mazoezi pamoja. Kwa hiyo inakuwa tu piga nikupige, atakayedondokewa ndo kafungwa. Ndo nilichokuwa nakiona mimi jana kwa Simba. Yaani kulikuwa hakuna muunganiko kwa wachezaji na kocha, kocha na wachezaji. Sasa pale kuna vitu vilikuwa vimeingiliana vitatu: kocha mpya, wachezaji wapya, alafu ndani ya wachezaji wapya kukaa kuna wachezaji wapya wengine. Kwa sababu Beka ametrain na hawa akina Chasambi, naniliwa Wesu ndo aliofanya nao mazoezi Semfuko, na ndo alianza nao mechi ya kwanza na Mwembe Makumbi, alafu akaja tena na Fufuni na kikosi kile kile. Kuelekea mchezo wa Azam wakaja waheshimiwa sana akina Jonathan Sowah, akina Jean Charles wakaongezeka kwenye timu. Sasa walivyokuja mwalimu, yani wale walikuwa wameingia leo Zanzibar, game kesho, si ndio? Yani wamekuja tu kesho, sijui kesho kutwa kiwanjani. Mwalimu wao umetrain nao lini? Hujafanya nao mazoezi, umeelewa? Hawa wachezaji uwafahamu, sio kwamba wewe ndo kocha wao kusema labda mimi na haja train na wenzao kwa hii muda wa wiki sijui huu kuelekea hii michezo miwili tuliocheza huu watatu, kusema labda nawajua, nimecheza nao ligi, najua uwezo wao, najua wacheze vipi, ni waweke wapi. Wewe umewachukua tu kwenye mechi kubwa na Azam. Hawa wengine nao ndo walikuwa wameshaanza kucheza cheza, umeweka nje, umewaingiza hawa. Haya basi tuone iko kitu cha ziada ambacho ulichoona wewe kama mwalimu mpaka kuwaingiza wale kwenye timu. Hakuna kitu. Yaani kama huyo Sowah jana katika mmoja wa wachezaji wamecheza vibaya sana pamoja na yeye Jonathan Sowah, hakuna kile ambacho amekifanya. Sasa sisi kwa mfano kama mimi ni kocha, nafahamu hata kama timu itakuwa mwalimu kakaa nayo muda mchache, ila nikiona tunajua hii timu ina mwalimu mzuri, lakini tu bado hawa wachezaji hawajaelewana. Wakija kuelewana hawa watafanya kitu.
Unajua kabisa.
Lakini jana kwa Steve Barker niliona Simba ya hovyo, yani nilikuwa sijui mimi wanacheza mfumo gani, yani style, hata ukiniambia kwa wanacheza low block hapana, mid block hapana, wanacheza counter pressing hakuna, wanacheza possession game hakuna. Yani ilikuwa Simba ambayo sielewi mimi wanachocheza. Au ukikuuliza Simba walikuwa bora jana eneo gani, huwezi kusema.
Utakosa majibu.
Ushambuliaji ndo kulikuwa hoi kabisa, watu wa chance hazitengenezwi kwenye eneo la kiungo hapo ndo yani kukaba hovyo, kuchezesha timu hovyo, kutengeneza nafasi hovyo. Eneo la backline yule Kitambala bora alikuwa anawafanya anavyotaka. Umeelewa vizuri. Kila cross, kila kona kwa Simba jana ilikuwa matatizo.
Sahi.
Umeelewa vizuri, mabeki wanagongana gongana tu, hakuna maelewano. Kwa hiyo jana in short, mtu atake asitake, akasirike, afurahi, Simba jana walikuwa hovyo, cheza vibaya. Mwalimu Steve Barker jana sikuona kama ni timu ambayo ina mwalimu, yani ilikuwa kama timu imeenda tu inacheza tu yenyewe.
Sahi.
Kwa hiyo kwa kile mimi nilichokiona, Steve Barker ana kazi kubwa sana ya kufanya na Simba. Yaani kwa ile performance niliyoiona kwa Mwembe Makumbi, nikaiona na Fufuni, nikaiona jana na Azam.
Fufuni.
Baada ya hapo anaenda kucheza na Esperance tarehe 23.
Simba wana kazi kubwa sana ya kufanya, na tunaongea haya kwa sababu ya manufaa yao.
Sahi.
Wasipo Steve Barker asipofanya kazi kubwa sana vijana wake kwa hizi wiki mbili zilizobaki kuelekea mchezo na Esperance, wataenda kutia aibu.
Sahi.
Esperance ile ni timu kubwa, timu ina experience, wako nyumbani Tunis, wana wachezaji wenye quality, wana uzoefu na haya mashindano. Kuna wakati unajua ukizungumzia klabu bingwa Afrika unazungumzia timu tatu, unazungumzia Ahly, unazungumzia Mamelodi, unazungumzia no Ahly, unazungumzia Esperance, unazungumzia Wydad Casablanca miaka ya nyuma kabla Wydad ya wajaja. Hizo timu tatu na ndo timu ambazo zimechukua sana ubingwa mara nyingi. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo Esperance de Tunis finali ukisikia au nusu wanacheza na Ahly, unajua hii hapa mechi ya Afrika inapigwa. Umeelewa? Sasa sio timu ambayo utaichukulia masiala masiala tu, na ubaya hapa kuna kidirisha dogo ikiwa watu wanasajili, huwezi jua huko wameingiza vyuma gani. Kwa hiyo salama ya Simba ni kurudi tena kwenye uwanja wa mazoezi kwa Steve Barker kuweza kuangalia mapungufu yake ambayo yameonekana mechi na Azam na wachezaji wake kuangalia viwango vyao. Umeelewa vizuri, mwalimu anao uwezo wa kuongeza kiwango cha mchezaji, kuboresha. Yaani mwalimu uwezo huo anao. Pia wale wachezaji anaona wana makosa na matatizo, aweze kuzungumza nao, aweze kuwasaidia. Na upande wa viongozi, kama kuna shida yoyote, maana mimi naamini Simba hili ndo tatizo kubwa ni viongozi.
Sahi.
Yaani mimi Simba makocha, wachezaji naonaga wanaonewa tu. Tatizo kubwa la Simba ni viongozi, hiyo ipo wazi.
Sahi.
Hili ndo tatizo kubwa la Simba, hili ndo jipu kubwa la Simba. Sasa hili jipu lisipokubali kutumbuka, likienda hivi hivi tu limevimba na usawa wake, maanake kule litaendelea kuwatesa Simba kwenye mechi na Esperance na mechi zilizobaki za klabu bingwa pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Umeelewa? Kwa hiyo hili eneo pia la uongozi Simba waliangalie, walifanyie kazi kuelekea michezo inayofuata.
Tupaswe sasa kuyaona majina ambayo atapendekeza Steve Barker kwenye usajili mara baada ya kuona kilichotokea mechi dhidi ya Azam.
Simba katika usajili nafikiri wamekaa kimya sana. Yaani kuna tetesi tetesi zile ambazo za uhakika, unaona kabisa hii ndio tetesi ya uhakika. At least nilikuwa najua tetesi ya Diomande yule.
Sahi.
Kuna wakati zilikuja habari za Chama wamekanusha, na hizo za Diomande. Kuna wakati tulisikia pia wao ndo walianza kumtaka Allan Okello Vipers yule, lakini sasa hivi kimya. Sasa hatujui kama labda wenyewe Simba wamelizika na timu yao, wanaona iko sawa.
Ndio maana nikakuuliza baada ya kuonekana sasa kwenye na mapungufu mechi dhidi ya Azam, tushuhudie Barker akibuka na majina ya usajili, sababu
Ndio nasema wako kimya, lakini ukiangalia kwa timu yao inahitaji sana usajili. Yaani unaona kabisa ni timu ambayo Simba, in short, Simba wana wachezaji wengi wa viwango vya kawaida, wabovu wengi. Yaani tusiwafiche. Mimi unanijua Bwana Singano, sio mtu wa hizo mambo za kuficha ficha kulemba lemba.
Sawa. Ngatingati maneno.
Simba wana wachezaji wengi wa kawaida na wengine wabovu. Wale A list wapo ila wazidi watatu.
Sahi.
Ukiwaangalia Simba unaona hapa wazidi watatu.
Bajaber tunamweka kwenye kundi gani?
Kwa nilivyomuona, kwa sababu ndo kama yale anasema. Mimi msema kweli, Bajaber akipata muda bonge moja la mchezaji, the way ambavyo hata jana nimemuona alivyoingia, kuna kitu nilikuwa naona anacho, mtulivu, anapola mipira kama hajatoka majeruhi, ana speed, anaweza kupenya na ana target ya kufunga.
Sahi. Tulivu.
Huyu ni mchezaji ambaye anahitaji tu muda mwingi wa kucheza ili aweze kurecover vizuri. Unajua katoka kwenye majeruhi. Huyu ni daraja A, yani Simba katika mmoja wa wachezaji daraja A waliokuwa nayo Bajaber namweka, naona kama katoka majeruhi alafu anacheza vile yule mchezaji, yani yule mimi namwekea kabisa zamana yangu. Sasa ili sasa Simba wakae sawa, dirisha dogo ili waongeze watu.
Sahi.
Kama ya itashindikana, wameona tu wamalizie msimu. Wamalizie msimu, ila dirisha kubwa kikosi kile inabidi kifanyiwe sana kazi, kifumulie in short, yani waletwe wachezaji wengi wa maana, umeelewa? Yani Simba hawana wachezaji wa maana wengi, umeelewa?
Sahi.
Sasa Simba sasa hivi wanashambuliwa huku na huku, yani hawana wachezaji wa maana, viongozi pia wanawashambulia tena Simba wao. Maana Simba sasa hivi viongozi huku shida, wachezaji shida. Sasa utapona vipi? Angalia Young Africa, wana timu bora, Lakini kila siku bado unasikia Engineer Hersi anahangaika kwenda kusajili wachezaji.
Kutafuta wachezaji.
Umeona juzi tu katoka kumaliza dili la Dep, umeelewa, Aurelio kamaliza.
Mshambuliaji.
Hapa tumesikia habari za kaenda zake Uganda, kaenda kumalizana na Okello, umeelewa. Kutoka hapo anarudi anatulia, anaangalia tena wapi azibe nafasi. Kwa hiyo ukiangalia mbona hii timu ambayo ndio iko sawa, lakini ndio unaona kocha wao nani, kiongozi wao, rais wao ndio anahangaika kuliko hawa ambao wana matatizo. Kuna shida gani? Umeelewa? Yanga inasemekana yule Aurelio Dep wametoa dola 250,000 kwa hela ya Kitanzania milioni 700 sijui na 20 na chenji kumsajili.
Sawa. Kumsajili.
Umeelewa vizuri? Hapo bado Okello. Umeelewa? Okello utasikia bwana ndogo 500. Unaweza kama B na something hivi wanaweza wakaichana kwenye hili, bado kuna mwanengo ile kaingia.
Sawa.
Wakaichana kwenye hili dirisha dogo. Watu wana malengo. Umeelewa? Young Africa wanataka kuvuka group stage. Umeelewa? Ya klabu bingwa waende hatua robo finali. Young Africa wanataka kutetea ubingwa wa ligi. Young Africa wanataka kuchukua Mapinduzi Cup. Hii timu unaona kabisa hii timu iko serious kwa sababu quality ya kikosi chao, afu wao ndo wanahangaika kusajili. Wale wachezaji waliingia hawajafanya kitu, wameona watoa, wanaleta wapya. Sasa Simba wachezaji hamna kitu bado, wamebaki nao tu sokoni, hamjishughulishi, hamna habari, hata tusikii hizo shamla shamla. Kama labda tusimalize, kama tajiri hataki kutoa hela aseme, watu watafute tajiri mwingine bwana. Maana wewe mtu tajiri unaambiwa namba moja, watu wanakusifia, lakini wachezaji wanaokuja unaona wa 200 200 au vipi?
Sawa, MNOLELA, tuweke nukta kwa leo. Natumai next time tutakuja kuyazungumza mengi sana ya kimichezo. Siku hazigandi bana, tusinene ukamara. Kwa hiyo tuweke akiba, kesho nao pia ni siku.
Nashukuru sana.